Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi Jumatatu ya kazi, Jumatatu ya shughuli, area siku ya Maulidi pia kwa upande wako. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kutoka medani za kimichezo. Jana mnyama Simba Lunyas, kikosi cha Simba kilikuwa uwanjani pale Libya dhidi ya Al Ahly Tripoli kutoka katika taifa hilo la Libya, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ambayo mashabiki walikuwa wa kutosha katika uwanja wa Tripoli International Stadium, na mechi ikamalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0. Si kikosi cha mnyama Simba Lunyas ambacho kilikuwa ugenini wala kikosi mwenyeji kwa maana ya Al Ahly Tripoli. Mechi ikamalizika pasi na kushuhudia goli, yani 0-0. Na mashabiki wa kikosi cha Al Ahly Tripoli wao wanaamini ya kwamba mchezaji bora ama mtu bora kwenye mchezo wa siku ya jana si mwingine bali ni mwamuzi wa mchezo raia wa Botswana, namzungumzia bwana Tabang, ndiye ambaye anatajwa kama mtu bora kwenye mchezo wa jana, akiamini kwamba ama wakiamini kwamba walinyimwa mkwaju wa penalti na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuhusiana na mchezo wa marejeano, tayari semaji la CAF, semaji la mnyama Simba Lunyas, hapa namzungumzia Ahmed Ally, amezungumza kuhusiana na mchezo husika. Anasema kwamba mashabiki wa Al Ahly Tripoli walishindwa kukubaliana na matokeo ya sare kwa sababu waliamini watashinda baada ya mechi. Walianza vurugu iliyopelekea sisi kuchelewa kutoka uwanjani. Namnukuu anasema mechi bado ni ngumu. Al Ahly Tripoli wamefanya usajili mzuri na wanafanya makubwa kwenye michuano hii, ila isivyokuwa bahati wamekutana na Simba ambayo tuna njaa zaidi yao na tuta wanyoa katika uwanja wa Mkapa. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ana posti kadhaa ambazo ameziposti. Ya kwanza aliposti pia akiwatakia asubuhi njema pia mashabiki wa Simba. Good morning wana Lunyas, natumaini mmeamka salama. Nasi huku Libya tumeamka salama sana, wote tupo katika hali nzuri. Kikosi kitaanza safari kesho Jumanne mchana kupitia Uturuki na kitafika Dar es Salaam Jumatano alfajiri inshallah, akimaliza hivyo na ni ujumbe ambao ameuweka, lakini pia amesisitiza kwamba wanaanzia pale pale wao waliingia uwanjani mashabiki 50,065 kwa maana ya Al Ahly Tripoli, kwa idadi ya uwanja wao ilikuwa ni full house, na yeye anaamini kwamba Septemba 22 Jumapili wataingia uwanja wa Stadio de Benjamin Mkapa na wanatakiwa kuilipa ile full house ya Al Ahly Tripoli, wao wakiingia 60,000 uwanja wa Stadio de Benjamin Mkapa, na shughuli inakwenda kumalizwa uwanja wa Mkapa, na ishu itakuwa kubwa sana kwa maana kwamba wao ndio watakuwa na nafasi kubwa sana ya kupata ushindi kwa mujibu wa semaji la CAF. Namzungumzia Ahmed Ally. Comment yako ni ipi kuhusiana na hilo? Unaona nafasi ya Simba kwenye mechi ya marejeano, lakini vipi pia kuhusiana na goli la mama kwenye mechi ya marejeano, itawapa Simba morali ya kushinda kwenye mchezo husika? Weka comment chini. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Chao.